Mr. Ndollo. Mr. Ndollo. Kierere, kierere, kierere cha Mr. Ndollo kinamukuniza mavi. Unajua nimestuka. Eh? Yaani Ndollo, Ndollo, Ndollo. Anyway, mi nashukuru sana. Umekuja kusaidia na kiukweli umefanya kazi. Na kazi umefanya ni nzuri sana. Lakini kwa upande wa kukunya, sikupenda kwako. Sikupenda kwako jamaa. Ni mambo ya uchawi bwana na mambo ya waganga. Eh? Hiyo usicheze nayo bwana. Hata kama una mbio ya kukimbiza mganga ama mchawi kwa njia yoyote ile, usiende na kifua bwana. Usiende na kifua unakimbia mpaka unaacha wenzako. Angalia sasa unakuja kuwa the talk of the subject. Eh? Ndani ya msitu, wewe jua sasa usaacha mavi yako huko msituni. Hey, jameni, hii nayo imekuwa kali kweli. Tegea sasa, tulia nikuambie, ndio tumeanza. Karibia sana niweze kukuelezea. Sasa huyu Ndollo ukimwangalia tangu mwanzo alikuwa na mbio, na yeye anasema ni lazima atadunga mganga na kisu. Lazima mpaka kuna kisu machete, ile kisu kubwa hivi. Anyway, nakwambia yeye alikuwa anadhani yeye ataua kenge, lakini kabla hajaua kenge akawaiwa kwanza yeye. Nakwambia mchawi si mtu wa kucheza na yeye. Na wewe seniordave, kuna kitu ingine pia ambacho sipendi hapa. Ndio naona mashabiki wengi wakakasirika, wengine wakakuambia uko na mdomo, unaongea mingi, sijui nini. Lakini kiukweli seniordave, mchawi kama huyo akisaamua, yule si mtu wa kupembeleza, wala si mtu wa kumfanya tu eti wacha tumfunge, tumchukue, tumuombee. Yeah, it's good unasema si vizuri kuua mtu, na ni kweli si vizuri kabisa kuua, lakini si vizuri pia kupembeleza mtu. You are begging somebody as if yeye ni miungu sasa. Yani ni kama huyo mtu ameteka, yani a very big part of you, yani you have lowered yourself so down to a point that unataka kumtii na kumsikiliza chenye anafanya. Ndugu yangu, hiyo safari mutapiga, hiyo safari mutakanyaka na haitaisha. Labda muishe tu ndio hii safari iweze kufika mwisho. Mimi niliwaambia na nitazidi tu kuwaambia, dawa ya mchawi ni moja. For example, manake hao watu wenye wako hapo, hao wachawi waganga, si mmoja, ni wengi. Jua wale watu ambao unadili na wao si mtu mmoja, ni kikundi fulani cha watu ambayo si watu wachache, ni watu wengi. Sasa hawa watu ili uweze kuwadhibiti, ili uweze kutake control, angusha mmoja. Kiukweli, wacha wao pia washuhudie mumeweza kufanya an action yenye itakuwa inawashtua. Kutoka hapo nakuambia that is the way mtakuwa mmefungua njia ya mibaraka yenu. Manake kumbuka hata Yesu Kristo alipoingia hekaluni, akapata watu sasa wameleta biashara huko, wameleta mambo ya kichinga huko ya biashara na soko ndani ya kanisa. Wale watu hakuwaonea huruma, aliwatandika akimwaga pesa akifanya nini, ndio wale watu wakaogopa kweli, wakaona hapa hatufai kufanya hiki ambacho tunakifanya. Sometimes the devil huwezi mpatia nafasi ya kuweza kukurule na kukucontrol vile anataka. Sometimes the devil unamwashamu hata katika nguvu za kimwili. Muombee, which is good, mkemee. Akisarekea kidogo vile director anasema, amerekea kwa maombi, it on the target. Wakisaona mmoja wao amepungua, ile nguvu bado itakuwa imewapungua. Pia wao wataogopa waone, he, kama hawa watu wameweza kutuua, wameanza kuua huyu ni mmoja, bado watafika wa pili na watatu na sisi tutaisha. Wakisaa siko na uoga njia kama hiyo, mtapata loophole ya kuangamiza Na kufanya kazi yenu vile mnataka. Lakini mkisaanza kuangalia eti wacha tumpepe, tumchukue, tumuombee, utamchukua wapi? Mchawi mwenye ameamua? Never. Mimi na keep on kuambia dawa yake ni kuchoma, malizana na yeye, wengine wataogopa. Lakini mkiendelea kufanya na yeye hivi hivi mchezo, mtakunyia ndani ya msitu. Wachana na hiyo ya Ndolo, itakuwa ni kidogo, mtakuwa na wrong way to go. Na kwa sababu ya confusion ambayo inawaingia ndio inasababisha haya mambo yote. Manake kitu ningependa kuwaambia muweze kukumbuka, hizi vita ambazo mnapigana nazo ni vita za kiroho na pia vita za kimwili. Zimechanganyika. Manake hawa watu wamewapiga vita ya kimwili, mkiona sio kiroho peke yake. Na kiroho ni ile munaenda kupigana na wao, mnapata kama mtu yuko, mtu hayuko, ametokelezea, akatoroka, hamumuoni vizuri, mara ndio huyu mpaka muulizana, kwani Ndolo umekunywa vipi? Ama ni shetani imekutoka ndani yako kama mavi. You know, unaona vitu kama hizo sasa. Ni mambo ya spiritual. Ndio manake ninaona pastor pia amefanya kazi mzuri. Eh? Kama si pastor yeye pia kuliita jina la Yesu hapo kumuombea Ndolo, hatujui kama hiyo mavi ilikuwa imusakame Ndolo na imuue kabisa. Eh? Mr. Ndolo, pastor amekusaidia. Eh? Na wewe mkiwa katika mission kama hiyo, na nilikwisha kuambia video zangu za kutoka nyuma, hawa watu ile mission yenye wako nayo wanataka utengano, muweze kutenganishwa, mpate Ndolo yuko kule. Ndio that is why wanaleta hiyo confusion. Hata mkijaribu kuongea hamuwezi mkakuja mkawa mnaongea kitu moja, mfanye kitu kwa ushirikiano. Mtapata huyu yuko barabara yake, huyu anataka hivi, huyu anaenda vile, mpaka ndio manake DCI Fred na yeye anaambia Ndolo, toka, rudi, nenda. Unaona sasa mafarakano kama hayo yanapelekea nyinyi kuweza kugawanyika. Kila mtu ajipate yuko kwa njia yake, anafanya vitu kivyake. Mkishaenda njia hiyo, sasa ndio huyo setani, hao wa uchawi watapata njia ya kuwaingilia na kuweza kuwapoteza mmoja baada ya mwingine. Na sasa hivi kumbuka hawa watu, mimi nafurahia manake hii timu yenye imefika huko, akina Ndolo na yule pastor, wamefanya hawa watu wachawi wameona kumbe hapa watu wamekuja wengi ambao wanatufight. Na hiyo itakuwa ni njia moja ya kuendelea ku weaken their powers. Na mwisho wake sisi tuwaombea ushindi. Manake tuko mbali, kina kirefu, hatuwezi tukafika, lakini tunachowaombea ni ushindi. Ila kile kitu ambacho ninawasihi kabisa, msiachane. Msiachane, mpate Senior Dave amekimbia huko na kiherehere chake ameenda kufight kwingine. Na mwingine na yeye ameenda hivi upande wake kufight. No. Be one. Kuwa nyinyi wote mahali pamoja. Fight the same fight. That is when you will make it. Lakini mkiacha, mkianza kuona tu ile roho ya kuwatenganisha imeanza kuingia, weza kuja pamoja. Mjue huyo ndio, that is the target ya shetani amegeuza. Anyway, Ndolo, haina shida, nitatumana pesa ya tissue.